Ya Idonda Imape MC Mwamba Starboy. Na ukisikia ya Idonda Imape ujue MC Mwamba ameingia mzwa show kali eh. Habari hizo yo. Mbona bado huo jamani sijaona usela. Mbona bado masimene sijaona uri. Mbona bado wapo kati sijaona usela. Mbona bado masimene sijaona hujamani sijaona usela. Sijaona uoni, sijaona usela. Sijaona machozi wote sijaona usela. Sijaona uoni, sijaona usela. Sijaona hujamani tuwapanga tuwazuna tumizane. Tuwapanga tuwazuna tuchinjane muoni, tuwapanga tuwazuna tumizane. Tuwapanga tuwazuna tuchinjane bali ya tumizane. Uchinjane muoni tumizane. Uchinjane wanakufungulia nyuki, ufungulia nyuki, masela fungulia nyuki, ufungulia nyuki, aka fungulia nyuki, ufungulia nyuki, wanakufungulia nyuki. Jina langu naitwa MC Mwamba Starboy, msanii wa Singeli Tanzania. Bro, kama unavyoona muziki ni biashara, nishakwambia tangia muda. Si unajua ile Baba Aziza kwanza mimi kimtani. Si unajua ile mimi naangalia mwenye maendeleo. Baba Aziza namshukuru, ni mwanangu anisaidia sana, ila nishapata meneja ambaye anaweza kunimaginate, anataka nifike mbali, ananidhamini wa kila kitu, ushirikiana mpaka mikataba. Umeona? Kwa Baba Aziza atakuwa mwanangu, atakuwa bro wangu, atakuwa blaza wangu. Ila ashapata meneja ambao inanidhamini kuanzia leo mpaka sasa. Lebo ya sasa hivi kwamba tunatarajia kututoa video kwanza Jasiri ambayo tupo Budazoni na MCzo na mimi mwenyewe nipo kwenye ngoma. Alafu nataka tuanze na ngoma nyingine ambayo kuna collab ya Dogo Balaa ipo njiani, kuna collab na Kaje ipo njiani. Kwa Tanzania tegemea vitu vizuri sana kutoka kwa MC Mwamba Starboy. Si ya kambi kwa sasa hivi nimejipanga, nipo vizuri sana, ujue. Yaani sasa hivi nimejipanga kwamba nataka nikifanya kazi kila mtu apenda, ni kwamba kila mtu ajue MC Mwamba kabadilika, sio wa zamani. Yaani kwamba ukisikia ya Idonda Imape ujue ni mtu mbaya, mzee wake yo, sasa tufagilie majina. Sasa tunaangalia kazi. Na kama unavyojua napiga muziki yote yote, napiga raza, napiga bakola, kote kote nipo. Kwenye raza nipo, naachia kitu kikali mkwaju uliotulia kwenye bakola nipo. Na meneja yangu AK Muziki brand kubwa. Kwa hiyo sina off sana. Najiamini na muziki wangu naofanya. Maoni ya Budazoni nimeyapenda sana alivyoongea, ameongea kiustaarabu, ameongea kifresh, ni kwamba ile yeye mwenyewe kapenda ni. Uwezekano upo. Budazoni alishaongea, uwezekano upo. Tunamfuata MCzo na mshuti. Namfuata Budazoni na shoot kwa pamoja na mimi na shoot. Video inatoka. Maana Budazoni mwanangu, MCzo mwanangu, wote mablaza wangu. Kwa hiyo hamna tatizo kwangu mimi, naona ni kawaida kwangu, naona fresh. Alafu mimi ni imaginate ipo. Kwa hiyo Watanzania wategemee video kutoka MC Mwamba na Budazoni na MCzo ipo njiani, natarajia kutoka siku sio nyingi, wataiona mapema tu, wataiona. Mimi bwana napo ushauri mzuri sana kwa sababu mimi napenda wote tuwe na amani. Kauli yangu ni moja tu. Nataka muziki wa Singeli tuwe na amani, tuwe watu wa moja, tuungane. Yaani tupige vita Bongo Flava, tuwapige chini, si ndio tuwe juu. Ushanielewa? Mimi na nia kufanya collab na Chris Brown na Davido na nani, nishona nifike mbali. Hasa na Budazoni na MCzo wanagombana na kwa naona da inaniuma sana sababu naona da walikuwa marafiki afu kuja kugombana kutoka kama hicho ni naona mimi sipendi kwangu mimi. Alafu kingine PK na Zemuni kama unavyoona, ila ukweli upo vipi kwamba PK anajua kuliko Zemuni, alafu PK na vina kuliko Zemuni. Zemuni hawezi kuimba kupata jina bila kumchana PK. Umeona? Yaani Zemuni yeye anapata jina njia kumchana PK. Hawezi kutoa ngoma akaenda bila kumchana PK. Unaelewa? PK ni mtu mkubwa. Kwa hiyo PK inabidi yeye atumie akili. Unaelewa? Ajue kwamba yule mtoto mdogo hamwezi. Inabidi achane naye bifu, ampotezee, afanye kivyake, afanye mziki wake ufike mbali. Unaelewa? Na Budazoni na MCzo. MCzo usijua brand kubwa. Budazoni naye ndio brand inakuja sasa hivi no kubwa. Unaelewa? Watoe mabifu wao moja kama mwanzo. Umeona? Sababu Budazoni mwanangu, MCzo mfano mwanangu. Dakota na Mzee wa Wax inakuja vipi? Kwamba Dakota ndo anaandika nyimbo na Mzee wa Wax anatumia sauti ya nani? Ya Dakota. Inabidi sasa katika hapo kwamba Dakota naye atulie, kwamba aache beef. Yeye aimbe mziki wake kama mziki wake. Ushanielewa? Aimbe mziki wake, aendelee. Yule msanii wa zamani ataendelea, atakuja kuwa brand kubwa. Mzee wa Box najua ndio anamuiga sauti yake yeye.
Kwamba takiwa pambane sasa watu wajue kwamba mzee wa box sauti anaiga. Ukisema mwenyewe mleta bifu mzee wa box, utashangaa mzee wa box mwenzako ajulikana kuliko wewe. Kwa inakuja hivyo mabifu hafai. Tufanyeni mziki, mziki ni biashara. Afu ni mziki wenye hela. Afu singeli ni mziki wa penda Tanzania, mziki wa asilia, mziki msafi, mziki bomba, mziki okay, mziki uliotulia. Wazungu wenyewe mziki wanaupenda, wanacheza sana mziki wa singeli. Mimi kwa sasa hivi no promise, yani sikiza ngoma zake nikikaa namuelewa. Kusema kweli Dogo Balaa mimi ngoma zake nazielewa. Muona Dogo Balaa, Meja Kunta, yani ngoma zao wanaimba mziki uliotulia. Msema najua mziki wenye hisia, sikiza mziki mpaka da moyo mwenyewe unasisimuka, mwili unasisimuka. Muona. Nikija Ponda Bakola, Ponda Bakola namkubali sana mtu wa sheria, kaje Double Killer mtu wa Rula, namkubali mwanangu PK Mr Konki. Mashabiki nawaahidi vitu vizuri sana kutoka kwangu mimi. Yaani vitu vizuri vipo kibao. Na ngoma na PK inaitwa Kivietnam ipo njiani, bonge la bakola, mchai kesho kutwa nza katoka mchai mtu tu kuingia mtandaoni kutafuta kazi safi zilotulia. Na ngoma kibao kama nilivyowaambia, na ngoma Dogo Balaa inaitwa Ushauriki, na ngoma na Kaje Double Killer Mzwarura. Kwa mtu kunisapoti MC Mwamba tu mtandaoni, YouTube natumia MC Mwamba Starboy, Instagram natumia MC Mwamba, Facebook natumia MC Mwamba Starboy. Namba zangu za simu 069399 3452 mwisho. Ukiwa na show unanipigia, una collab unanipigia, nipo fresh, nipo free. MC Mwamba Starboy. Mashabiki wawe tayari kusikiliza mziki msafi na support yenu nahitaji kutoka kwenu.